Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya kudirikana tena mahali patukufu kama hapa, tutasema alhamdulillah. Waliokufa Mwenyezi Mungu warhamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi Mola tupe husnul khatima inda al-mauti ya rabbal alamin. Hiyo jana tumemaliza al-maradhu rain kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, tukakomea. Leo tuingia maradhul khatmi wat-tab'i. Maradhul khatmi wat-tab'i, ambapo kwamba aya kadhaa wa kadhaa kilima cha khatmi kimetajwa takriban mara 5 katika Qur'ani. Kilima cha tabaa ama tubia imekuja kwa majhul na maalum, imetajwa mara 11. Jumla aya 16 zote zimetajwa maana khatmi na tabi'i. Ma maana khatmi? Nini maana khatmi bilugha? Wa tabi'i nini? Katika khatami, khatama Allahu, kama ilivyokuja katika Qur'ani, khatama Allahu ala kulubihim, Mwenyezi Mungu akawapiga khatmi. Khatama ni kupiga ceiling, ni kupiga ceiling. Tabaa, tafsiri yetu ambayo kama tuna tafsiri tabaa ni kupigwa muhuri. Yani angalia huu moyo namna ulivyoanza Mwenyezi Mungu katika kuzaliwa kijana ukawa mweupe, ukafanya maasi ukayawata, ikaingia chembe chembe, ikaingia maradhu ghafla, ikaingia zaighi, ikaingia kaswatul qalbi, ikaenda mpaka rain, mpaka sasa khatama ni ceiling ambapo kwamba huwezi kufungua kitu. Kikipiga ceiling, hata ukikifungua ni ngumu, na ukikifungua itajulikana hichi kitu umekifungua, kama ile masanduku ya kura yanapigwa ceiling, ile twa khatmi Kiarabu. Na taba ni muhuri, kama vile barua inapelekwa inavyopigwa muhuri wa kiserikali wa nini. Kwa hivyo ni vitu ule moyo ukishakupigwa hivyo ndio utaona aya nyingi za malizika, mwisho utasikia fahum la yu'minun, hawamuamini Mwenyezi Mungu. Kwisha, hata ukasomewa namna gani, ikisha kufika maradhi ni kama ni stage ya mwisho, ni kama kuwa na maradhi ya kensa, kisha ile maradhi ya kensa ikafika stage ya mwisho, huwa kwisha, haina tena dawa kabisa. Na utaona aya kadhaa kadhaa zimetajwa bimaana ya khatmi ama tabi, kama katika Suratul Mu'minun utaona bal qulubuhum fi ghamrati min hadha wa lahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun. Ghamra bimaana kufinika. Ghamra ni kama kusema ghilafu, kifiniko sawa. Kwa hivyo kitu kisha kukifinika huwezi tena kukifungua, na ukifungua kwa nguvu labda kivundike. Ndio ule mwanadamu moyo wake uje ikafika stage kama hiyo, ikaingia katika ghamra. Mwenyezi Mungu asitujalie. Ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya sana. Utaona katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu asema nini katika khatama? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu asazipiga nini? Ceiling zile nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, angalia ceiling inavyofanya kazi. Ikishakupigwa ceiling katika moyo, wa ala sam'ihim, angalia Qur'ani vizuri, na kwa masikio yao, wa ala absarihim, angalia aya ilivyo, na kwa macho yao wanaona ghishawa, kuna kifiniko, haoni nini. Ni wale ambao kwamba walikufuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume, aandhartahum am lam tumdhiruhum la yu'minun, kakwambia ona aya zinavyokwenda. Aandhartahum, ukiwapa onyo ama usiwape onyo, ukiwaogopesha ama usiogopeshe, Mwenyezi Mungu ashakata asema fahum la yu'minun, Hawa hawawezi kuamini tena. Akaendelea kusema hawezi kuamini kwa nini? Ndio mpaka hayo usijue namna kuzimalizia. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ashapiga ceiling, hawi tena Muislamu au huyu hawezi tena kuingia msikitini, kwisha, ushamkatia tamaa mwenyewe. Kama vile vile unavyomwona mgonjwa aweza kupozeka, kisha ukaenda kwa daktari ule mgonjwa kwamba huyu hana tena dawa, ni kumweka kumtafutia panadoli, kumliwaza liwaza, ndio ngoje wakati wake aende. Na mwanadamu huja akafika stage ya madhambi ya kumwasi Mwenyezi Mungu, akafika stage ya moyo wake kususua, akawata ukaingia ingia chembe chembe, virus kama ile. Hata simu pia ikiingia virus zikiwa nyingi, ile simu mwisho fanya nini? Huwa khatmi nayo, huwa haifanyi tena kazi, sababu umeziata zile virus, lazima uzifute. Vile unavyoona wafuta virus, simu yangu imejaa napunguza punguza, basi na moyo wako pia una virus fulani, umejaa makosa makosa fulani, umejaa madhambi fulani, fanya delete, zifute kabla hajaingia kwenye maradhi ya mwisho kabisa, ambapo kwamba khatamallahu, Mwenyezi Mungu ashasema, ashapiga ceiling nyoyo zao, wala samim, hawasikii tena mawaidha, hasikii jambo lolote, hata ukimnasihi hasikii tena naswaha. Wa ala absarim, kuona pia haoni tena haki au na batili tu, ghishawa. Kisha Mwenyezi Mungu asema walahum adhabun adhim, baada ya hapo wana adhabu kubwa. Ndugu zangu, maradhi ya khatmi mwanadamu akishakufika na tabi ni maradhi mabaya sana. Ndio utamuona Abu Lahabi namna ni yake Mtume tu, namna alivyoambiwa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa shahukumu kwisha, huyu hawezi tena kurudi nyuma, hata kama maidha gani, mpaka ikateremka tabbat yada, huyu sasa ni ataingia nara dhata lahabi, katika moto wa lahabi. Firauni pia ukimwangalia vile vile, Mwenyezi Mungu alikuwa ashasema huyu khatmi, ashapigwa ceiling huyu, ashapigwa muhuri, kuisha huyu. Kwa hivyo tufanyeni bidii sana, tufanye tilawatul Qur'ani kwa wingi, moyo wetu usiingie katika. Utaona aya nyingine pia bimaana wengine tafsiri chuki, lakini hiyo hiyo ukiingilia ndani ya ndani zaidi, hiyo hiyo chuki ni khatmi. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Usijalie katika nyoyo zetu ghillan. Ghillan nini? Chuki. Yani maradhi ya mtu kuwa na maradhi ya khatmi, huwa amebeba chuki nyingi sana katika moyo wake, amebeba hikdi, amebeba hasadi, amebeba aini ndani ya kifua chake, mpaka sasa yeye akawa ndio Mwenyezi Mungu anasema ghilla lilladhina, tusiwe na chuki, tuziondoe. Bimaana chuki ni maradhi ambayo kwamba yazalikana na tabi'i na rain na khatmi. Aya nyingine utaona imeandikwa ghulfun, am fi kulubina ghulfun, katika nyoyo, aya zungumza kama hivyo, kuna ghulfun. Ghulfun nini? Kifiniko. Bimaana kifiniko, ule moyo ukiingia katika, ukishakufika stage ya khatmi, ukishakufika maradhi ya tabi'i, huingia kifiniko, ikafinika kabisa, ikawa kwisha. Sasa ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala yatumia ghulfun ni ghilaf. Hii ni ghilaf yatumika sana katika ukiangalia katika mambo ya ozone haya, mambo ya miale miale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vitu vaitwa ghilafu ama ghulfu, kuzuia ile jua lisitupige sana sisi likatumaliza. Kuna vizuizi vaitwa ghilaf ile. Sasa ikikosekana ile, lile jua litatudhuru sana katika kiwili chetu. Au tuambiwa kuna majabali yanaanguka kutoka huko, huwa kuna kizuizi fulani. Mwenyezi Mungu, hili jua unavyoliona ni kali, kuna kitu kimezuia. Lau kitaondoshwa hicho kitu, basi utaona sisi hatuwezi kuishi hapa ila tutakufa. Sasa mwanadamu hawezi kustahimili baridi nyingi wala hawezi kustahimili joto lingi.
Lakini mpaka uwe mtu mwenye liqaumin yatafakkarun, watu wamfikiria Mwenyezi Mungu namna anavyotupenda na maisha namna tunavyokwenda. Na aya kadhaa kadhaa zimetaja. Utaona aya imetaja katika suratu fabima naqdhihim mithaqahum, suratu Nisa kama sikukosea. Fabima naqdhihim mithaqahum, ngala Mwenyezi Mungu awataja, tuonesha ile maana leo tupate kuelewa vizuri maana tabi na khatmi nini. Fabima naqdhihim, amkutokule kukutangua kwao, mithaqihim, fungeto zao. Wajua kuna ahadi na mithaq tofauti Kiarabu. Ahadi tumeahidiana, kesho tutaonana, kisha sikuja. Mithaki ni zaidi ya ahadi. Walipozitangua zile fungeto zao, wa kufrihim biayati llahi, wakazikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wakatlimu lambiya, wale Bani Israili. Kisha baada ya kuzikufuru, baada ya kufanya makosa haya, wakaenda kawaua manabii. Hakuna watu walioua manabii kama Bani Israili, wameua sana manabii wao bighairi haqi, ngala Qur'ani inavyosema wazi. Tena wamewaua bila haki, hawana kosa lolote, wameketa kwa watinda tu, si nabii mmoja wala wawili. Wajua kuna rusuli, kuna anbiya. Arrusuli nalo tunajua 300 na al-anbiya 124,000. Ni watu tu wenyewe kwa manabii hawakutumilizwa kipote, waitwa nabiyun. Kuna wengine ndio wakapata daraja huku na huku. Sasa wao walikuwa wakiwaua wakiwatinda tu bighairi haqi, kama vile wanavyofanya sasa, ni wale wale, damu ni zile zile. Wa kaulihim qulubuna ghulfun, ngale onya, ukiangalia nyoyo zao zina nini? Ghulfun. Ghulfun ni kifiniko. Kwa nini? Bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ona, Mwenyezi Mungu akawapiga muhuri katika nyoyo zao, wakawa hawamwamini isipokuwa ni watu kidogo sana ndio wakamwamini Mwenyezi Mungu. Yani ile stage mwanadamu anaofika. Kwa hivyo ukimwona mwanadamu amefika stage mpaka ya kuua bila ya kujali na kumpokonya mtu bila ya kujali, akafika stage kama hizo, ujue ule moyo wake ushaanza kuingia tena katika khatmi ya tabi, ni ngumu sana kurudi nyuma. Sharuti ule moyo upate ndimu za kisawasawa za kumsugua, huwashatusa mipaka kabisa. Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala, hizi fasiri zinavyokwenda huwa kuna fasiri za nyuma mpaka unifahamu, na fasiri lazima ufasiri kisasa. Mfano wakati wa Nabii Allah Yusuf, ile aya 80 as-sayyara, na wajaat as-sayyara. Katika suratu Yusuf kuna aya sema wajaat sayyara. Umlete mtoto wa sasa wa fastu awal thani thalith, mwambie sayara, atakwambia nini? Gari. Sayara nini? Gari. Sasa tukua tafsiri watu wa lugha mabingwa walivyoifasiri mpaka ile sayara ikawa gari. Kisha ule mtoto sasa kwa sasa ukimfasiria, ukimwambia sayara tu, bila shaka kwambia watu wakati wa Nabii Yusuf kulikuwa kuna gari? Kulikuwa kuna gari kwa Yusuf? Ilikuwa hakuna. Kwa hivyo ilikuwa ni msafara waenda. Sasa lazima Qur'ani inavyokwenda itakwenda kisha yafasiriwa kwa ule pale tulipo na ule utamaduni tulivyo, lazima utake usitake. Ndio kaona kuna watu wakaja katika fikra zao wakapinga ijtihad. Wako watu walifika stage hiyo wakasema hakuna mambo ya ijtihad, ijtihadi ni haramu. Na kweli ziko hadithi, lakini wote kina Imam Bukhari, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam nani, Imam nani, wote wako katika nini? Stage ya nini? Ijtihad. Lakini kule kutofahamu watu, kumbe ile ijtihadi sasa ukija kuiangalia ilipingwa wakati wa Mtume. Kwa nini? Ulize swali. Jawabu lake, ilipingwa wakati wa Mtume ile ijtihadi, kulikuwa watu wakifasiri Qur'ani bighairi ilmin. Fahamu? Hawana elimu yoyote.
Hawakusoma wenyewe Kiarabu kenyewe cha wachenga, wakaujitahidi tu, mimi najitahidi najitahidi najitahidi, ndio ikatoka hadithi kadhaa wa kadhaa ikapinga, kuna mambo ijtihadi. Kwa hivyo ile ijtihadi utakayokufasiri sasa, kama hiyo sayara utakavyokuifasiri sasa, utakuwa ufanya makosa, utawatia watu wote makosani, wewe peke yako utakuwa huna makosa. Hivyo ijtihadi iliyotumika pale ilikuwa ni ijtihadi aina nyingine na ijtihadi ya sasa ni nyingine. Na kweli kila ulimwengu ukiangalia una tatawurati. Ulimwengu ndugu zangu, kila ukiuangalia una zitu za badilika, hata ni ajabu. Miaka iliyopita ya 30 nyuma si miaka sasa. Pengine kanzu aliyovaa babu yako ukija kuonesha sasa, umwambie hii kanzu umewekewa ni urathi, utaona haya kuivaa. Chakula kiliokuwa kipikwa wakati ule sicho chakula kinachopikwa sasa, ingawa kile kile, kuna mabadiliko. Hata twende makanzu, suruali ilikuwa zikivaliwa wakati ule mizoa ile, sasa ukiambiwa vaa utaona haya. Na wakati ule mtu kuwa mzuri kupendeza, apige zoa lake, mharisho wake mzuri, apige na shegi, bado kuweka le inaitwa nini kapu, tatu tumesahau ile ya zamani girama kiuza. Sasa ukimwangalia mwanadamu wa sasa hataki tatawurati zinavyokwenda, kila zinavyokwenda, basi na hizi fasiri zinaenda kwa ule wakati. Mfano kitambi. Je, kitambi kinao jina la kizungu? Kwa sababu wakati wao walikuwa hawatumii zitambi. Zitambi zilikuja wakati wa Arabu na huku kwetu. Hata hicho Kiarabu kuna lugha nyingine hushindwa, haziwezi kufasiri. Mfano kofia ya zito kwa Kiarabu utamwambia vipi Mwarabu kofia zito? Sababu ile kofia za zito ni wakati wetu, ni upande wa kwetu pwani, Zanzibar, haswa Lamu, ndio watu walioanzisha mambo ya kofia zito. Kwa hivyo halina jina la Kiarabu wala hana. Ukiandika kwa Kiarabu utaandika tu kofia tuzitoa, basi kama nzitoa nzito, haya خلاص utaandika hivyo hivyo. Pia ukienda ukiangalia neno la Kizungu mti ama kino, mzungu akutumia kino hata siku moja, la mti kuketa kaponda sijui kuna kusoa, haina Kizungu. Kwa hivyo ile mzungu ukimfahamisha lazima umfahamishe jina lile la Kiswahili, kwa sababu enda kuoleka. Ndio ile mfano sayara. Walipoona ile mabingwa kwamba sasa hakuna tena mambo ya msafara, ni magari, ikaitwa sayaratun, ni gari. Lori likapewa jina lake la lori, basi likapewa vile vile basi na mengineyo. Kwa hivyo ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda. Kwa hivyo ile ijtihadi ikaja kwamba wale watu walioifahamu walifahamu wakati ule, si wakati wa sasa. Kwa hivyo kila kitu chenda kwa wakati wake. Ndio tukaeleza hizi maana ghamra nini. Aya ambayo kama kufahamisha zaidi zinaomalizikia mwisho, uangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alivyopendelea, hata ukaambiwa hunu moyo hauoni tena au huu moyo hausikii. Mwanadamu tukubaliane sote, ana zitu ambao kwamba huku Mwenyezi Mungu kumjalia aone mato yake, haya mato hayaoni mpaka kumwangaza. Mato yakikosa mwangaza hayaoni. Kitu kubaliana. Utaona mfano kiingia kiza, taa zote zimezima, juu mwezi unshikwa, mato yote, kila mtu ana mato kama kururu ameyafungua, lakini hakuna onaye, kwa sababu asili haya mato yameumbwa kwa haya miale. Haya miale ndio yafanya, ndio utakaojua ule utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake. Haya miale hii ni miangaza ndio kufanya wewe uone, sio kwamba jicho lako laona kihakika. Lakini ukikiakiza yale yale mato tunakoboa hayaona, hatuoni chochote. Tofauti ya mato wengine ya wanyama ambao kama ikifika usiku wengine huona. Angalia ajabu Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Ametuumba tofauti tofauti.
Sasa utaona pia Qur'ani inavyokuja huja kwa mujibu wa ule mwanadamu maumbile alivyoumbwa. Utaona aya ambayo kwamba zingine zinafuatia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema katika Qur'ani, afala yubsirun, hawa wanadamu hawaoni. Ina maana kuona ni wakati gani? Ni mtana. Mtana ndio yofaona. Yaani ikiwa wewe una mato yako na la haki hulioni na una moyo wako huoni, hapo walaumiwa na Mwenyezi Mungu. Mato nayo na moyo na mato ya mtana yaona sawa sawa. Utaona nyingine inavyokuja, Mwenyezi Mungu asema afala tasmaun, hamusikii. Tena aya zinazungumza kuhusu usiku, kwa sababu kule kusikia mwanadamu usiku akitoona yuenda na signs za kusikia peke yake. Maana utaona mfano umeingia nyumbani, taa zimezimika, umetafuta kibiriti hamukioni, kila mtu wapapasa papasa, hajui wapi. Kwa hivyo yuenda na hisia tu, achiko hapa mida pap, mshikana mkono, wewe huoni, huwezi kumwambia huoni, huoni wewe pia huoni, hatuoni sote, ni kwa sababu hakuna mwangaza. Lakini pale pale kipata kibiriti kiwasha, ni wewe kumbe, sikujua. Sasa mwanadamu yuenda kwa hisia kama popo. Ule popo tunaimuona, wale popo tunaita popo nyundo, wale waenda kwa sensa tu. Hizi sensa zilizowekwa na wale waenda hivyo, hawaoni wale. Wahisi tu pap pap pap. Ndio utaona katika ulimwengu watu wanavyoendelea, walipozisoma hizi aya sawa sawa, upande wa China, upande mwingine utaona wao wafanya mazoezi na kufunga kitambara cha macho. Yaani wajaribu kusikia huyu waja upande huu nitampiga namna vipi, na huyu waja upande. Haya masikizi yafanya kazi kwao walivyokuwa mahodari. Sisi masikizi yetu pengine tumeweka kusikiza udaku tunaumbea, wao yafanya kazi mpaka kusikia zile hasisa, msakato, huyu anayekuja nani mpaka huyu anapita mpanya. Yani wafanya kazi ule moyo wao na ile akili. Kwa hivyo mwanadamu akijizoesha namna vile aweza kutembea mahali popote atakiza na akapita bila wasiwasi, sababu hisia zake ashazizoezesha kufanya kazi. Kwa hivyo tuko katika kueleza at-tab'i nini na tuko katika kueleza al-khatmi. Kesho inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima, tutazidi kuifunua wazi tujue siku ya Jumamosi. Kesho inshallah tutakuwa na mashindano yetu hapa ya fainali ya mayatima. Jumapili mashindano makubwa, lakini Jumamosi inshallah tukiendelea tutaendelea na darsa inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.